Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona katika kipindi cha A-List ambacho tunaona ni kipindi ambacho kimewakutanisha wadada ambao wenye majina makubwa sana. Hasa tunaona wale ni legend, ni wanawake ambao ni ma legend katika tasnia ya Bongo Movie. Hapa nazungumzia Irene Uwoya, kuna Kajala, lakini pia bila kumsahau Aunty Ezekiel. Sasa walikutana na wakazungumza mambo mengi sana kuhusiana na maisha yao, hasa malezi ya watoto. Nimesikiliza interview nzima kuhusiana na maisha yao jinsi walivyopitia, na hasa ukizingatia ni kwamba Jacqueline Wolper aliolewa na Rich Mitindo, akazungumzia vitu vingi sana kuhusiana na maisha aliyopitia na Rich Mitindo, na aliweza kutoboa siri kadha wa kadha kuhusiana na familia yake, lakini yote kwa yote anasema anatafuta mchumba ama mwanaume wa kuweza kusaidiana naye. Sasa basi, kilichonileta hapa ni kwamba Kajala kupitia kwenye hiyo naweza kusema ni podcast, lakini ni of course ni show, ni A-list show ambayo tunaona wamezungumza vitu vingi sana. Wengi wanawafahamu hawa kwa sababu naweza kusema kwamba ndo kipindi kile mitandao ilikuwa kidogo sio sana kama kipindi hiki, lakini walikuwa na majina makubwa sana. Na katika hicho kipindi walichokirusha kule YouTube ni kwamba hawa watu walikuwa wako sita. Hapa nazungumzia Elizabeth Michael Lulu, lakini pia alikuwepo Wema Sepetu, Aunty Ezekiel, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper pamoja na Kajala na usio bana. Sasa basi ni kwamba inaonekana wale wawili wamejitenga na wamebaki wanne. Sasa Kajala ametoboa siri ya jinsi ambavyo tunaona Harmonize alianzia naye mbali sana. Wengi wanajiuliza ni wapi Kajala pamoja na Harmonize wameanza mahusiano yao. Wameanza mahusiano ilikuwa ni kitambo sana. Ilikuwa ni kitambo sana tangu Paula hajaanza hata form 2. Kipindi kile Harmonize akiwa mdogo mdogo ndo anaanza mziki, na tunaona Kajala anasema kwamba kipindi hicho ni kwamba Harmonize ndo alikuwa anaanza mziki na alikwama kwenye swala zima la ada ya Paula, kwa sababu anasema kwamba wakati kipindi kile Paula anapambana na mama yake, inaonekana kabisa kwamba Kajala alikuwa hana option yoyote. Kwa hiyo kuna sacrifice nyingi sana ambazo amezipitia, na kwenye hizo sacrifice ni kutopata pesa ya wakati, lakini pia pesa hiyo kwa ajili ya kuweza kumsaidia yeye pamoja na mwanaye. Lakini hasa hasa linapokuja swala la mzazi kukosa ada ni swala ambalo huwa linamfanya achanganyikiwe sana, na kitu hicho kinamfanya Kajala kushindwa kujua anafanya nini, lakini akaona anyway aliye naye karibu ambaye ni Harmonize, hapa nazungumzia zaidi ya miaka 10 iliyopita, kwamba amsaidie nini, au sio bwana, amsaidie chochote alicho nacho ili kuweza kumsaidia Paula aweze kuelekea kule shuleni. Kwa hiyo anasema kwamba alimpa pesa, ilikuwa ni barabarani pale maeneo ya Kijitonyama, alitoa pesa benki na kumpatia. Kwa hiyo watu wanajiuliza wameanzia wapi mahusiano yao, walianzia wapi mahusiano yao na Harmonize. Ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, kwa sababu tunaona watu wanamtupia lawama sana Kajala, kwa nini unamweka karibu Harmonize, pengine moja mbili tatu anamtaka Paula na vitu kama hivyo. Lakini sasa kitu hicho ni kwamba Kajala akasema kwamba hapana, kuna wakati mwingine watu wanakuwa hawaelewi. Kwenye mitandao kuna maisha yako nje tofauti, ambapo tunaona yeye mwenyewe ameweza kufunguka mambo mengi sana. Sasa hata Juma Lokole ameweza kuposti hicho kipande ambacho tunaona ndio kipande ambacho kinaonekana kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Kajala pamoja na Harmonize, kwa sababu tunaona kwa upande mwingine ni kwamba Harmonize ametoka mbali sana na Kajala, lakini watu kuwa hawafahamu ni kitu gani ambacho kimefanya wawili hao wapendane, na watu labda wanachukulia pengine Harmonize ni mtu wa juzi juzi tu kukutana na Kajala, kwa sababu tunaona tangu Kajala awe na mahusiano na Harmonize walikuwa na mahusiano ya kimya kimya sana. Sasa Juma anakuwa akisema mpaka natamani kulia jamani, kutokana na jinsi ambavyo alipata changamoto sana kuhusiana na malezi ya mwanae Paula, lakini kiukweli anamshukuru sana Harmonize kwa kile ambacho aliweza kujitoa. Sasa watu wakaja wakasema kwamba haya ni maoni sasa nayazungumza. Mmoja kaandika unafiki tu huyu Kajala, moyo umefanya pa. Mmoja akasema haamini masikio yake. Kajala umemuona Wolper alivyokuwa anaangalia, alikuwa anapiga sababu miaka hiyo ndio alikuwa naye yeye. Mmoja kaandika unajitetea kwa point. Sasa wewe na Mama P nani? Mmoja kaandika kwamba anyway, mmoja kaandika Wolper is like, kwa hiyo ulinichiti wakati niko naye, angalia uso wake. Kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba walikuwa wanazungukana. Da, wasanii wa Tanzania kweli, wasanii uso hauna furaha kabisa, hamna uswaiba mjini. Kwa sababu kipindi ambacho yeye anatuzungumzia Kajala kwamba alikuwa na mahusiano na Harmonize ni kipindi hicho hicho ambacho yeye alikuwa na mahusiano na Harmonize. Yani Wolper alikuwa na mahusiano na Harmonize, na kipindi akiwa na mahusiano na Harmonize, na Harmonize alikuwa na mahusiano na Kajala kwa siri sana, mpaka kumsaidia ada. Kiukweli ni vitu ambavyo watu wanakuja kushtuka hapa. Wolper Minyali hapa umeona anasema mambo yule nimeanza naye kachunda, alafu hela anapeleka kwa Kajala. Mjinga kabisa. Mmoja kaandika kwamba bahati ya mwingine, kumbe na wewe umemuona. Nimewaza kama wewe AI ndo Tanzania bwana. Harmonize ana huruma sana, basi ni vile Makonde, ila Harmonize ni mtu na nusu. Angekuwa Mchaga basi, ila wa Makonde tuna damu ya kusemwa tu. Kwa kile alichokifanya anaonekana kupongezwa na mashabiki. Jack anasonya kimoyomoyo, nimempenda tu cameraman, kipindi chao kizuri. Heri ya mwaka ndugu zangu. Nimesema mmeshapata majibu sasa, kwa nini Kajala anampenda Tembo? Yes, kwa sababu unaona kwa huyo alichokizungumza huyu shabiki ni kwamba sababu ya Kajala kumpenda Harmonize ni kwa sababu alimpenda sana kwanza Paula. Alionyesha mapenzi ya kabisa kwa Paula, kwa sababu Paula ndio ni mtoto wa pekee, kwa hiyo akawa anapewa vitu ambavyo vinatakiwa kuwa navyo, au sio? Mfano kama ada ya shule, nguo, vingine vingi sana. Amezungumza kwa uchache sana, na tunaona hata ile duka lake la kwanza ambalo alifungua kipindi ambacho yuko kwenye mahusiano official na Kajala, pesa alitoa Harmonize. Kwa hiyo tunaona mapenzi ya Harmonize na Kajala ni kutokana na Harmonize kumjali Paula kwa moyo mmoja, na ndio maana tunaona Kajala anamsifia Harmonize kila kukicha. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.